Wewe mtoto mchawi. Si uende nje, nikimaliza mambo yangu nitakuita.
Naona usingizi.
Hey, eti mama na usingizi. Una usingizi mwenyewe sijalala au una usingizi? Yaani wa usingizi unautoa wapi kwanza? Sikia nikwambie, kakae nje. Nikimaliza mambo yangu nitakuita ukalale, sawa? Sijui ukoje wewe mtoto wewe, na wewe mchawi wewe, na nitakupeleka kuzimu raundi hii, muangalie kwanza. Yaani mtoto yupo kama marehemu mama yake. Mchawi!
Sasa baby, inabidi tu ile bwana wako akirudi, hakikisha unamshawishi ili aweze kumpeleka kwa bibi yake, maana atubana tu hapa.
Sasa mwanangu, una change 10,000?
Hivi unadhani bibi atakubali babake kumpeleka huko kijijini? Hawezi kukubali kwa sababu anamwamini mwanae ana akili sana darasani.
Wewe ni mwanamke, lazima tu atakubali, bado jitahidi vyovyote umshawishi.
Mama,
Umeona tena uchawi wake huo.
Hey. Aya, umepata nini wewe mtoto mchawi? Yaani wewe mtoto wewe. Hey. Na naomba Mwenyezi Mungu aniepushe kizazi chako, maana nitakitafuna. Umepata nini humu ndani?
nimeona baba anashuka na pikipiki.
Nini?
Umeona nani?
Baba,
Baba, huyu wapi? Yuko wapi? Baba yako wa humu mweti? Nyangu. Haki Mungu.
Hamna.
Da. Sema nini nzuri, wewe ni mwanangu, wewe ni mtu wangu, kila siku unakuja kunichukua. Sasa kesho njoo uchukue asubuhi basi.
Haina noma Jordan.
Eh, fanya hivyo basi asubuhi sana, mimi niko hapa. Poa, haina noma.
Kweli. Kweli mume wangu. Sasa mimi tufanyaje? Wewe. Sikia, sikia. Inabidi nikakuficha huko chumbani. Ili akija mimi nikija nikimtuliza hapa na amletea maji ambayo nitaweka sumu mimi ya usingizi.
Mwanangu, vipi mpaka sasa sijalala? Saa 6 hii.
Baba, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Kuna kitu nataka nikwambie, kitu gani hujalala bwana? Eh?
Unavondokaga mdogo anaingizaga wanaume ndani.
Unasemaje?
Anaingizaga wanaume ndani
Yaani anaingizaga wanaume. Ulimuona lini?
kila siku. Hapa yenyewe leo kamuingiza mwanaume ndani.
Kuna mwanaume ndani.
Ndio. Usiende, ukimuua sasa mimi nitabaki na nani? Tena jela mimi nitabaki na nani hapa? Atanitesa, ataniua.
Kwa hiyo umemwona yuko na mwanaume ndani.
Ndio.
Sasa sikiliza mwanangu. Usijali sawa? Usiogope. Babako mimi nipo. Sawa? Twende. Tangulia.
Alafu alisema hivi, utakuwekea nini dawa ya kulala kwenye maji. Kwa hiyo ukienda pale ifanye kama umekunywa alafu ulale.
Sawa mwanangu. Nakupenda sana sawa? Sasa sikiliza. Wewe ingia ndani, tangulia nakuja.
Wewe mtoto mchawi. Ole kwa babako aingia humu ndani umwambie kama umeona kitu hapa ndani. Umesikia wewe? Yaani funga mdomo wako. Sijui unanielewa? Ukisubutu kumwambia baba yako, yaani nitakupeleka kuzimu kama nilivyopeleka marehemu mama yako. Yaani funga mdomo wako. Sijui unanielewa? Yaani mwanangu. Karibu mume wangu. Wow.
Vipi?
Safi.
Umeshindaje?
Salama za masiku mengi.
Safi kwema.
Kwema. Pole baby.
Paliati. Mambo mwanangu. Mara bao jambo. Umeamka salama kabisa. Unaona kama ulikuwa umelala.
Amna, huyo alikuwa anajisomea na mimi nilikuwa namsaidia saidia hapo, ndio maana unamwona mpaka sasa hivi hajalala.
Alafu kwa nini mpaka sasa hivi mtoto hajalala?
Si nimekwambia mume wangu nilikuwa namsaidia, kuna vitu ambavyo amepewa homework na nini.
Mwache mtoto alale mapema ili awahi shule.
Sawa mume wangu. Sikia nikwambie. Ndio kwanza umefika, basi kaa tuzungumze, nikupe hata maji kidogo unywe.
Unajua nini? Yaani najisikia nani sana, joto sana.
Inabidi nioge kwanza afu nije nikae hapa nipumzike.
We nawe, si tutaoga wote baadaye. Ndio tuongee kwanza tu, unywe na maji kidogo mume wangu.
Unang'ang'ania maji, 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 unaambia chakula maji.
Hata hujatumisi wewe unaonekana, si ukoje?
Sijawamisi.
Ndio.
Ah, Farati, sogea hapa. Ah, nimesahau zawadi yako kwenye gari. Tena mbali niko paki. Lakini sio mbaya, kesho utaipata. Sasa mwanangu, unasoma vizuri lakini na uhakika mwaka huu utafaulu na utaongoza darasa. Aha. Mke wangu, nimekumisi.
Niambie mume wangu. Nimekumisi pia.
Afu mbona unatoka sana majasho? Ulikuwa unafanya nini? Unafagia?
Kuna joto tu ndani mume wangu.
Da, pole. Okay.
Faa mwanangu.
Aha.
Nampenda sana mwanangu mimi jamani.
Hayo maji yako wapi?
Pia akakuletea maji mume wangu.
Ah, hizi nywele inabidi ukanyoe. Si ndio? Yaani wewe hata mtoto muangalie nywele ni mikubwa nyingi, lakini vipi kwani? Shida nini?
Poa.
Angalia nywele zilivyo ndefu. Una shida sana wewe. Sasa sikiliza. Ile simu nilisahau huko ndani, naomba uniletee. Unajua muda mrefu sijaitumia, afu watoto kwa wamepiga, sijui itakuwa imezima hata chaji.
Uliweka sehemu gani?
Kwa napoweka simu pa juu. Angalia hata kwenye kabati, nahisi kitu kama hicho.
Mume wangu. Mume wangu. Si ukalale ndani. Baby. Mume wangu. Yaani hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa nisikilize kwa makini wewe mchawi mtoto. Yaani ole wako baba yako aje akiamka uje mwambie kwamba mimi nimefanya hivi vitu. Sijui unanielewa, nitakuua. Na kwanza hapa naona zoezi langu kama linaendelea kutiki. Ili likipita linalofuata ni kumwekea baba yako sumu afe, na wewe pia nataka nikutese, utakufa kwa mateso ili nyumba niimiliki mimi na huyu kibentini wangu. Sijui unanielewa wewe mtoto. Sasa huyu baba yako hey, karukaruka hapa kanasa na atakoma na nitamuonyesha huyo. Mimi sasa nijui.
Baby, tayari.
Ah, nishamaliza kazi baby.
Twende. Twende asije kaamka.
Ah, hebu subiri bwana padi kimoja.
Mimi najijua hiyo. Kitu yenyewe twende kwanza twende. Kweli kalala.
Ndiyo, si hapa boya ile. Sasa nisikilize kwa makini. Huyu suni tu namwekea sumu anakufa.
Baby ndio maana kupenda.
Hapa tutakupa mimi na wewe, tunapamiliki mimi na wewe. Na hiki kitoto. Mbona kitoto cha mtaani sio muda. Bado nitakifukuza mimi cha nini mimi hiki?
Aisee, hakuna mwanamke mwenye akili tu. Yaani toka nimeanza kutafuta wanawake, wewe ndio mwenye akili. Wow.
Tunamiliki nyumba.
Wewe, hey, mndesha baloni nikupige au nimkongoje mpaka nini?
Kachoka Kongo ya mchezo.
Kwani akiamka hapa anaweza akanipiga.
Hawezi, anaji kwanza hawezi kuamka. Kwanza hapo ukichukua usingizi kutoka Kongo mpaka Tanzania, bado ile dawa ya sumu nilomwekea hawezi kuamka.
Nusu kaputi. Namba makofi nini?
Chana naye baby.
We.
Kwa hiyo sasa tuondoke nikusindikize.
Okay, bye.
Wewe.
Mama, mbona umefunga?
Wewe fawe. Wewe.
Anacheka, afunga.
Hey, njoo fungua mlango sasa hivi. Usione bibi yako nitakupiga wewe mpaka umfuate mama yako kwa kaburini.
Afu mtoto mbona basi hapa? Blaza. Blaza, haki ya Mungu tena mimi sina wazazi. Haki ya Mungu. Naomba nisamehe haki ya Mungu. Ui, mama yangu.
Hebu nisikilize. Sogea huko. Nachotaka.
Mikono juu.
Wewe, nisikilize. Kimya. Nataka msali sala zenu za mwisho.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Sirudi tena, ni tamaa za maisha tu ziliniponda mimi haki ya Mungu. Ui.
Wewe, funga mdomo wako. Mwana,
Mume wangu, nisamehe.
ni kitu gani unakosa kwangu? Mwana, nimekusomesha Nimefanya kila unachotaka wewe mwanamke. Sogea huko.
Mikono juu.
Ni mwanamke wa aina gani wewe? Umekuwa mwalimu kwa juhudi zangu mimi kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4 mpaka chuo. Sasa hivi unatamba mtaani, unasifiwa ni mwalimu mzuri, lakini kupitia mimi leo unanifanyia ujinga.
Acha Mungu blaza, nisirudie. Nifungulie wallahi tena. Mimi sitorudia. Mimi nimekaa kila kitu. Ndugu zangu wote yani wananijua mimi sina wazazi. Ndugu zangu wote wananijua. Sina.
Wewe funga mdomo wako.
Mikono juu.
Mungu.
Sasa sikiliza.
Mungu. Mungu nisamehe.
Sikiliza niwaambie. Sikiliza niwaambie ni kitu kimoja.
Nana.
Moyo wangu ni wa busara sana. Sio shetani kama unavyofikiria.
Ndio kaka.
Ila sasa nitawafungulia mlango.
Acha Mungu. Brother, sijawahi kuona mwenye roho nzuri.
Kala wewe.
Mikono juu. Mwendo wa mateka.
Bwana, nisikilize kitu kimoja mke wangu. Labda upendo wangu hauna thamani kwako. Umemwona na kupenda. Labda haukustahili kuwa na mimi. Huyu hapa ndo anastahili kuwa na wewe.
Hakuna baraza.
Sikiliza mwana. Nendeni mkaoane. Nendeni mkaoane. Tumeelewana? Fungua mlango.
Mungu nisamehe.
Fanya haraka.
Mungu. Nisamehe mume wangu.
Wewe mwanamke muuaji.
Ni upwiru tu mume wangu, nisamehe ukiwa mbali. Nakosa jinsi ya kufanya mume wangu, nisamehe. Sio kama sikupendi.
Kwa mimi kama ungekuwa shetani hivi.
Nitaenda wapi mimi mume wangu? Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe.
Ndio kunifanyia vitu mwana.
Mungu ni umbali wako unanifanya mimi nafanya hivi vyote, lakini nisamehe.
Kuna kitu umekosa undani. Kuna nini umekosa undani? Nisikilize, si unataka nikusamehe? Ndiyo, nitakusamehe. Usinishike. Ila kwa sharti moja. Si ulikuwa na upendi mamangu aje kuishi hapa ndani na ndugu zangu wengine? Leo hii nakwambia, kuanzia leo mamangu na ndugu zangu wote watakuwa nakuja hapa na wataishi vile wanavyotaka na hawatatoka kamwe hapa, na patakuwa ni nyumbani kwao. Sasa ole wako uwanyanyase na uwafanye chochote kile. Huu ndo msamaha wangu kwako. Fedhuli, malaya, changudoa.
Niite majina yote, mi hata sijali. Kikubwa umeingia kwenye mfumo. Hey. Na huyu mama yako akija hapa, mbona cha moto utakiona? Hii nyumba mbona ataiona chungu?
Sawa mume wangu, mimi nimekubali yote,
Pole sana mwanangu.
nitafanya vile unataka, ni mradi tu uko kuwa umenisamehe.
Hebu nitoke hapa.